Serikali inaendelea kuratibu shughuli za maokozi ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka. Serikali kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, utafutaji na uokoaji, kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi na kuwafikisha hospitalini, kutoa huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na maji, vyoo vinavyohamishika na vifaa vya usafi, lakini kuwezesha upatikanaji wa mitungi ya gesi ya oksijeni kwa ajili ya matumizi ya watu walioko chini ya kifusi kwa jengo lililoanguka na vitakasa mikono kwa timu ya uokoaji na viongozi eneo la tukio, kutafuta vitendea kazi vya utafutaji na uokoaji kwa ajili ya kurahisisha kazi ya kuokoa na kutoa kifusi, kufanya tathmini ya awali ya madhara na kukusanya taarifa kuhusu ya waathirika na hali ya eneo. Wako washiriki kadhaa ambao wameshiriki, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wanaendelea kushiriki kwa maelekezo yako na maelekezo ya Mheshimiwa Rais mpaka mtu wa mwisho atakapopatikana ndio shughuli itafungwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wana Kariakoo tunasema asante kwa yote. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai, tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Tunasema asante kwako binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja mapema Kariakoo kutukimbilia. Asante kwa serikali nzima kuja Kariakoo kutusapoti, na tunasema tunakuomba mpelekee Mheshimiwa Rais salamu hizi. Asante kwa kutufariji. Tumeona mengi, tumeona jitihada kubwa mlizokuwa mkifanya, vyombo vyote vya ulinzi, vikosi vyote, na kuwatoa wenzetu hadi jana. Tunasema asante sana. Tukio hili ni tukio la kipekee limetokea Kariakoo, na yote ni mapenzi ya Mungu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume, tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale. Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali. Tume hii itakayoongozwa na Brigadier General Hosea Ndagala ambaye ni mkuu wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ndiye atakuwa mwenyekiti. Na katibu wake atakuwa Mhandisi Meleki Mwano kutoka Bodi ya Usajili wa Kandarasi Tanzania CRB. Kwenye tukio hili nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kutoa salamu za pole. Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo na hasa kwenye nyumba iliyoanguka.
Lakini tumepata majeruhi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Tunataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni 5. Na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea. Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini vikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema inaendelea, nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi.